Mtazamaji, hii ni siku nyingine tena tunakutana kwenye mazungumzo yetu, mazungumzo kabambe kabisa kuhusiana na michezo, hususani mchezo pendwa, mchezo wa soka. Na kubwa leo tumefunga safari na kibwebwe kuja maeneo ya mjini kabisa kuja kuzungumza na gwiji Galacha, mwite fundi chambuzi wa boli Justine Kessy, ambaye kwenye zile kesi zako zote ndo mahakama hii nimeileta ili ipate ufumbuzi. Majina yangu kamili ni Sike Fred Eli Capitano, niko na Justin Brother. Kubwa, timu yetu ya taifa inakwenda kwenye mchezo wa kimaamuzi dakika 90 za Kongo, alafu kuna dakika 90 za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale Benjamin Mkapa tarehe 10 na tarehe 15. Kwenye grupu letu anaongoza DR Congo akiwa na alama 6, lakini Tanzania tuna alama 4 pale tunahemea, alafu nafasi ya tatu yuko Ethiopia akiwa na alama 1, alafu kwenye bonde kabisa yupo pale Guinea ambao wao hawana kitu chochote, michezo miwili kila mmoja. Kwa namna ulivyokiona kikosi kilichoteuliwa, kwa namna ambavyo ratiba ilivyo na kwa namna ya jumla, unaweza kusema nini Justine Kessy kuelekea michezo hii miwili muhimu sana kwa taifa letu la Tanzania? Karibu.
Kwanza Isike, ni takribani miaka miwili bila kuzungumza na wewe.
I say, sure, miaka miwili
2023 hatujafanya interview. 2024 hapa inaisha. Mara ya mwisho tumemzungumzia Mayele mimi na wewe.
Sure. Na leo nilikuwa napitia vile vipande nikipata namna ambavyo tulikuwa tunazungumza.
Mayele, Musonda ndo anakuja, nikakwambia Zambian Messi, ukaniuliza kuhusu Konko, nikamwambia hilo takataka kabla.
Hata safari jamkuta.
Yaani kabla takataka kabisa nilikwambia. Mzize nikakwambia huyu ni Benzema.
Kumbuka. Wewe kutaja kusema Lewandowski.
Taki. Yanga hamtaki, weka ni Fosole Lewandowski, nikamwambia babu yule ni Benzema. Lewandowski achezi sana. Benzema ndo anacheza. Benzema amefanya kazi na Cristiano Ronaldo. Sawa? Yeye alikuwa ni Fida. Anawaasisti Gareth Bale na Cristiano Ronaldo, BBC. Benzema, Bale na Cristiano. Real Madrid kule kuna MSN kule. Messi, Suarez na Neymar. Namwambia huyu yule Konkoni Ghana top scorer aliwafunga kina nani? Na anakuja kwa sawa, akaja nayo.
Alikuja namba nzuri lakini.
Kwani na yule Juma alitokaga Uganda akaja Yanga,
Alikuja vile vile namba nzuri, top scorer nchi yake.
na yule mwingine yule striker alikujaga Yanga lina tunduvula kubwa hivi, Michael akaanza kabisa sijui mechi ya ngao ile akaweka.
Sapong au nani? Toka Rwanda naye. Kaua Simba ya penalty.
Ikawaje?
Safari kamkuta.
Kwa hizo nyingi tu zimekuja hapa. Katoka hapa MVP wa Rwanda hapa.
Onana.
Umeelewa? Hizi MVPs ndo nyingi zimefeli.
Na tunazo zingine zimeingia mpya kabisa.
Hakuna mchezaji alikuwa machachari kwenye kikosi cha ASEC Mimosas kama yule alioshindwa Simba.
Kramo.
Yaani Aubin Kramo yeye na Panado kaonekana hospitali yeye zaidi kuliko Panado kwenye mahospitali yote nchini.
Obin.
Kaugua yule mchezaji, sio alipatwa na nini? Mpaka nikaogopa. Mchezaji ambaye alikuwa ni hatari kwenye kikosi chao kicho kina Aziz Ki wale. Umeelewa vizuri? Yaani alikuwa hatari. So hivi vitu vipo. Manchester United walimpata Memphis Depay, top scorer, sawa, ligi kuu ya Uholanzi, Eredivisie, MVP Eredivisie, moja kati ya mataifa ambayo Ulaya yanazalisha vipaji halisi vingi vya kisasa, vingi na vya kisasa. Yaani football ambayo inatawalika pale Barcelona, yule Pep Guardiola yule, ule mpira modern by Uholanzi, lile soka lile unaoliona la Guardiola lile wanalitransform tu chui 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 chui, wanalitwist twist, lakini lile ni tic tac, limetokea wapi?
Tik-taka zinapigwa.
Uholanzi. So haya kwenye mpira wa miguu bwana Isike yapo kufeli au kufaulu, ila ukifaulu sana ndio unakuwa na kikosi bora. Ukifaulu sana unakuwa wewe ndio bingwa kwenye ligi yako.
Yaani kama unavyoona Yanga ya Gamondi imefaulu sana huu mwaka mmoja uliopita.
Mpiko ulianzia kwa Nabi.
Inasaidia.
Na kama unakumbuka Nabi ujio wake alikuja hakuanza msimu mwanzo. Na alihukumiwa na matokeo aliyoyapata mwanzoni mwa msimu, walishindwa nakumbuka kuanzia Yanga Day walifanya vibaya, wakatolewa kwenye kombe Rivers United sijui yeye, baadaye wakaja kukutana nao nusu finali wa Nigeria wale kwenye kombe la shirikisho.
Na Rivers United
Yes.
au ni Al Hilal Omdurman? Omdurman ndio kwa Nabi.
Hilal Omdurman nyingine ambayo wali
Ilikuwa ni ya Nabi pia, si ndio? Kaenda shirikisho hadi finali. Okay. Msimu ule ambao kina nani kitase kwa Azam sasa hivi ITC kilichelewa kidogo ikawa shida mwanzoni mwanzoni, si ndio huo msimu?
Kina Bangala.
Bangala, ile ndio project ya Yanga ilitokea pale. Kwa baba wa soka la Yanga ni Nabi.
Na kwa nini watu waliwadai? Kina Juma Shabani wale wa moto hivi kwa watu wakawa expectation kubwa kwa sababu sajili ilikuwa kubwa. Khalid Aucho alitakiwa huku kaja huku.
Baba kabisa. Kwa maana yake kama mpira wa Barcelona ulikuwa made from Holland, basi hata mafanikio haya ya Yanga yamezaliwa kwenye kichwa cha Nabi, kwa maana nyingine, kwa maana ya kutengeneza foundation na setup yote ndio unaiona leo. Kwa hiyo Gamondi ka switch tu kidogo.
Chokuja sifa ambayo wanapewa Yanga, yaani uongozi wa Yanga ni kujua kwamba aliyetoka atakayekuja nani kuendeleza hapa, kwa sababu watu wengi walihofia, watu wengi waliamini kwamba Nabi uondoko wake ni dondoko la Yanga. Tusisahau hilo.
Yaani kweli asilimia kubwa
Naamini hata uongozi wa Yanga wenyewe haukukubali kirahisi, lakini walijua nani aje ambaye ataongeza kitu kidogo. Alichokiongeza ni kwamba Yanga wanafika mbele haraka, tofauti na ile ya Nabi. Ile ya Nabi inakutongoza, inakutongoza, ukishindwa inarudi inaanza upya. That's why ilikuwa Baka, Baka Dickson Job, Dickson Job Diarra, Diarra Aucho, Aucho Bangala, Bangala Dickson Job, Dickson Job Bangala. Yaani mpira ulikuwa unachezwa huko, yes.
hiyo ya Nabi. Na hapo ndo Diarra alipiga pasi nyingi sana.
Aucho tunakumbuka misimu ile tulimhesabiaga ile, au umesahau?
Ilikuwa ni mtihani.
Kila ukija anakuambia bwana jana 64.
Sema nao ulikuwa unatia limao.
Halikuwa hajawahi kupiga pasi chini ya 30 kila mchezo.
Hali ya uchulo Nabi.
Ni ndui, ndui, ndui msimu wa kwanza ule.
Na ndio maana wakati alipokuwa na akikosekana Aucho ulikuwa unaona kwa setup ya timu inaanza inapata shida.
Thank you. Which is sio sawa. Kile ni kikosi bora. Unatakiwa wewe sasa uwe na timu bora. Ndio Yanga tuwasifie.
Kikosi na timu ni tofauti peko wapi? Yaani kuwa na kikosi bora na timu bora.
Kikosi bora ni ile first 11.
Okay.
Cream ile unaosikia ile unakumbuka ile Barcelona ya Iniesta, Xavi na Messi. Kile kilikuwa kikosi bora.
Lakini haikuwa
Timu bora. Ndio maana Xavi, Iniesta asipokuwepo mtihani, Real Madrid unadondoka tu wa.
wanaua. Kwa hiyo Yanga yenyewe ilikuwa ina kikosi bora kwa Nabi.
Ilikuwa si Aucho alikosa finali.
This time around
Alikuwa na njano mbili, umesahau finali na USM Alger.
mtihani ukawa mkubwa.
Kama umeweza wewe hapa, mtu ameshinda kwa mvua 2-1. Timu ya moto sana ile ya Nabi. Mnaenda kule unaanza kupata goli dakika ya 5. Yanga walitakiwa utulivu tu tafuta goli la pili. Wakakosa utulivu, wale wakawakaba, lakini Aucho alikuwa anaituliza timu. Composure.
Ila kwa Gamondi kuna timu bora sasa.
Sasa wewe Pacome anaanza nje au Pacome umeona mechi ngapi anaanzia nje? Sasa hivi tulipofikia Mzize watu wanataka acheze yeye, Dube asicheze, wakati nje kuna Jean Baleke. Mimi na wewe tulikuwa tunamzungumziaje Jean Baleke?
Kweli kwa kweli ulikuwa unaniambia
Nilikwambiaje kuhusu Baleke atarudi wapi? Ile Zuga anavyoondoka. Sikukwambia anakuja.
uliambia huyu anakupiga U-turn huyu.
Aha. Dube nilikwambiaje?
Huyu anakata huku 200 anakuja kuchukua 1000 huku. Kwa kumbe nawe una utabiri kwa mbali.
So tabiri sasa tunakaa nao, tunazungumza nao.
Aliyekuchana mdomo ndo atakupa chakula.
Yaani wewe unajua uchambuzi unatofautiana. Kuna kuanalyze kile ulichokiona au kilichopo na wapi kinaelekea, hiyo analysis. Mimi nazungumzia uhalisia, mimi ni mdau wa soka, nazungumzia uhalisia. Yaani siwezi kukudanganya Isike. Niliwahi kuambia mimi na wewe tuna combination nzuri sana tukizungumza, kwa sababu mimi na wewe tunapiga story, hatubabuani maswali hapa, kwa sababu mimi unifanyie interview, tunazungumzia mpira.
Sure. Ulivyo.
Kwa kuna uhuru na upata wa kukuambia jambo ambalo wewe hujaniuliza.
Kabeka.
Ndivyo inatakiwa kuwa dunia ya leo.
Kwa hiyo kwa maana wewe una muda mrefu kwenye mchezo huu na kwenye kiwanda hichi na unaelewa mambo mengi, kwa hiyo unaweza kuueleza uhalisia pasipo kujali nani anafurahi.
Umeelewa eh? Unaona uongozi wa Yanga?
Chini ya Engineer Hersi.
Hersi mimi kanikuta najua mpira. Yeye yuko shule ya vidudu.
Hatapenda hii kauli.
Ah no, si mdogo wangu.
Sasa kwani kuna uongo? Yaani niseme mimi mdogo kwa sababu yeye ni rais wa Yanga?
Yule si president, sema tu mpira yeye kabla ya yeye, yani ukisema vidudu umempeleka mbali president.
Sasa sikiza nikwambie Sike. Mimi thamana no, watanielewa, si umri wangu.
Unawajua Yanga wajui?
Mbona sijasema Edo Kumwembe?
Ya.
Mbona sijasema Shafi?
Okay.
Mbona sijasema Maestro?
Wala Kitenge.
Umeelewa eh? Au Kitenge, yes, au Haji Manara huyo. Mimi Haji Manara namfuatilia 91. Ananichambulia kitu kabisa, naona hiki ninachokielewa. Mimi 91 tayari naenda uwanjani kwa gharama yangu 91.
Sasa.
Lunyamila mimi anatoka form 4, mimi ananikuta tayari najua mpira atakuja kuongeza nini na nini hana. Eddie Billy Jonas.
Lunyamila.
Yaani unavyosikiaga ile TP Linda ndo wanaoizungumzia hawa, ndio maana ile Pamba Jiji wanaitakia heri. Yaani wale kina George Magere Masatu, sawa? Kina Hussein Masha, sijui wanaingia kina Mohamed Mameja kutoka Tanga, sijui wanaingia kina Fumo Felician, wanaingia kina Kitwana Suleiman, wanaingia kina, yani kile kikosi chote ambacho kilitoka Tanga, I mean, Pamba kuingia Simba na wengine wakaenda Yanga, kina Nteze John Rungu wale wamenikuta mimi tayari naijua Simba
We na Martini. Na unaweza ukaielezea.
wakati yenyewe ya moto miaka ya 80 mwishoni, mimi naijua Pamba. Kwetu mimi nilikuwa navuka barabara kwenda uwanja wa mpira ambao zamani ulikuwa unaitwa uwanja wa Taifa, ndio huo wa Uhuru. Ukuta mfupi kama hapa tu, yaani ukitambuka hivi umeingia, ila kiingilio kilikuwepo.
Uko ndani.
Sasa mimi nalipaje? Kwa sababu mimi ni mnufaika wa eneo lile, nalipaje?
Project iko kwenu bwana.
Polisi iko kwetu Chang'ombe nilipozaliwa kwetu, yani jeshi liko kwetu, uwanja uko kwetu, nalipaje? Si kama wale wapo migodini wale wanaokaa wananufaikaga kwa ile inarejeshwa kwa jamii.
Sure.
Sasa mimi nalipaje kiingilio?
Ile percent 10% Benjamin ile.
Nalipaje kiingilio mimi? Yaani mimi nalipaje kiingilio Benjamin?
Alafu kwenu pale pale.
Si tumetunza lile eneo, tungeliharibu lile kwa wakazi wa pale lisingekuwa na hiyo thamani.
Kabisa. Hapo umesema.
Nimeishi kwa kuzungukwa na eneo la jeshi, Duse chuo kiko pale, shule za sekondari Kibasila na zinginezo za msingi, pale pale kuna vyuo, kuna wanajeshi, kuna polisi, kuna kanisa, kuna makaburi. Lazima ninufaike na hizo mali. Bandari tunayo. Umeelewa vizuri sasa hapo eh? Kwa watu wote wanaondoka huko mimi wananikuta hapa.
Uzuri. Kwa injinia alikukuta wewe kitambo, yani unaangalia mpira na unaweza kumueleza bwana hapa 1 2 3 4 5.
Kwa hiyo ndio maana mimi mtu anayejua anaingia kwenye hiki kiwanda anakuambia sasa yule ndiye, yule siye. Sasa nadhani safu yake unaifahamu.
Vizuri.
Ndio kina wadogo zetu kina Ali Kamwe, mchambuzi mahiri kabisa, mmoja kati ya vijana wachambuzi mahiri kabisa.
Yes, yani
Ndio maana aliaminika na brand yake akawekwa pale. Priva, one of the guys ambao wanajua sana kuandika, wanaijua sana digital. Mahiri wake ndio maana yuko pale. Mdogo wangu Jimmy.
kabisa.
Sasa Jimmy ni rika la mtoto wa dada yangu. Jimmy Kindoki yule. Kwa mimi alikuwa ananiita mjomba.
Unataka ndo hivyo. Uncle.
Lakini sasa hivi mshikaji wangu ndio alioniingiza kwenye kiwanda hiki. Kwa mimi nilikuwa nayafanya maisha yangu mengine, haya yalikuwa ni maisha nayo yaishi. Elewa, mimi sikuifuata habari.
Bali
Habari imenifuata mimi. Kwamba twende.
wewe unahitajika.
Nimekutajia hapa mkongwe ambaye mimi nilikuwa nafanya naye kazi, mtu wa kwanza kumuuzia hard disk, Shaffih Dauda, mwaka 2006 mimi.
World Cup inafanyika nchini Ujerumani.
Yaani GB 100 ilikuwa wanashangaa, una external GB 100.
Unamuuzia gala.
Nimepewa mimi zawadi kutoka Marekani.
Unamuuzia Digala.
Anahifadhia vitu vyake na Allen direct kwake alikuwa ni Edo, sababu Edo mimi nilikuwa anakuja ofisini kwetu, mimi nilikuwa mzuri sana kwenye kompyuta digital. Kwa hiyo mfano anakuja na makala zake ziko rafli na zipanga zile zinavyoainishwa.
Nyuma ya pazia.
All those years.
Letera mwana sport hapo.
Musa, unamjua Musa Mwakisu?
Musa Mwakisu Babu Cheche.
Ananifahamu.
Yuko naye Tabata.
Anaanza kusoma habari, mimi nipo. Ndio mwanangu, kwani usiingie huko? Sasa mimi sina shughuli zangu.
Mambo yanaenda.
Hii mimi ni fani tu. Kote hao mimi nimeishi nao.